E bwana, karibu sana kwenye trending news ambazo zinazojiri huko mitandaoni mwa kijamii, na zipo taarifa ambazo zimeweza kutrend huko baada ya Joh Makini kutoa nyimbo yake siku za hivi karibuni, lakini kuliibuka na sintofahamu nyingi kweli kweli baada ya kuonekana baada ya nyimbo ambayo Joh Makini aliweza kuitoa siku za hivi karibuni. Lakini miongoni mwa wasanii ambao aliweza kuwashirikisha kwenye track hiyo kama vile hawakuweza kumpa support hivi. Sasa Joh Makini akaanza kuwajia juu na kuambia kwamba ndio inakuwaje kwamba nawashirikisha kwenye track yangu, lakini mbona kama hamnipi support wala kunisupport kwenye kurasa zenu za Instagram pamoja na mitandao mingine ya mitandao ya kijamii. Sasa jana Joh Makini baada ya kusema hiyo kauli, zimepita kama majuma kadhaa hivi siku za hivi karibuni, Jay Melody ameweza kuposti kwenye kurasa yake wa Instagram nyimbo ambayo aliyoweza kushirikishwa na Joh Makini kwenye track hiyo siku za hivi karibuni. Sasa sintofahamu imeendelea kwa juu baada ya Jay Melody kuandika ama kuposti video hiyo, na huku ikiwa inasikika nyimbo ya Joh Makini Mwamba wa Kaskazini. Sasa wadau ambao wameweza kuweka komenti mbalimbali pale baada ya kusema kwamba ndo inakuwaje hivi, imeshapita siku nyingi alafu leo ndo nakuja kusupport ngoma ambayo Joh Makini aliyoweza kukushirikisha. Ni kama vile wadau wamemjia juu na wamesema kwamba mpaka msemwe ndo mnaanza kumsupport Joh Makini, na wengine wameenda mbali zaidi kutoa mfano wa nyimbo ya Nandy pamoja na King Kiba Ali Kiba, nyimbo ambayo iliyotoka siku za hivi karibuni. Ali Kiba ilionekana kama kumpa support hivi mwanadada wetu, wametolea mfano nyimbo ya Nandy pamoja na Ali Kiba. Mapofu ni mengi kweli kweli, na baada ya kuoza Jay Melody kumsupport Joh Makini, na watu wakasema kwamba baada ya kusemwa ndio mnaweza kuweka hiyo video ama kumsupport Joh Makini. Kibongobongo hii haijakaa sawa, ni kwa sababu ni kama vile hamwezi mkaweza kutoa support baada ya kusemwa. Hii ni trending news ambayo iliweza kujiri na imeweza kutrend sana huko mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kabwela Msikivu, hii ni Ink Media.